Hamisi Daram. Hapa tunaona agusi chini hapo. Angalia mwanaume anapotembea. Piga mwanangu, piga! Piga mwanangu, piga! J4 mlango hilo. Jamili kachemka lakini. Jamili mwenyewe. Jamili babu bwana. Hapa hivi nani mkodi? We.
Mosha? Ah. Naita sana gari. Huyu alipaa huyo.
Kule Dala.
Anarudi
Naingia?
Tulia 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 tulia. Kula tafeli hiyo.
Hmm?
Sogea. Mjinga za kafeli kweli. Sogea, sogea. Au
Tulie.
uboya amewashinda huyo. Au mjinga.
Uje na njoo huku twende tukapige interview, tumwache hapa long time. Ishaisha kwani? Kamera ina baa moja. Unamjua nani wewe? Davis Moshi.
Mimi naitwa Shanto.
Yeah. Uko katika kampuni gani?
Niko timu Mkwawa. Na gari yangu ndio hii hapa.
Yeah. Kwa siku ya leo changamoto gani ambayo umekutana nayo tangu umeanza mizunguko?
Kwa kweli leo maji yalikuwa mengi sana. Section, hasa section ya kwanza. Hata sisi tumeponea chupu chupu, kuna sehemu moja tumepiga imeingia kwenye maji tofauti na tulivyokagua barabara siku zile. Nadhani maji yameongezeka nyuma. Tumeingia katikati nusu gari izimike. Tumehangaika nayo, Mungu kasaidia tu tumetoka. Lakini maji yalikuwa mengi sana section ya kwanza, na nadhani hata wenzangu wengi wanalalamika maji na gari za kama hii gari ya ndugu yangu, timu yangu naye nilikuwa naye imekufa engine kwa ajili ya maji. Imeingia kabisa, imemeza maji, imeua, naye ameshajitoa kwenye mashindano. Sababu ni maji kubwa.
Yeah, matarajio yako ni yapi sasa?
Kwa kweli na matarajio yangu ni kushindana na Mungu akinijalia kama salama nishinde. Na kesho kwa sababu ziko section 4, kesho ndo mashindano yenyewe.
Mimi naitwa Davis Mosha. Napenda sana mchezo wa rally. Nimekuwa nacheza rally miaka ya nyuma, nikasimama kwa takriban miaka 10, miaka kama 12, 13. Lakini sasa hivi nimeamua kurudi. Unajua tena kama tunavyojua michezo, ni mchezo ambao naupenda, kwa hiyo nimeamua nirudi tena. Ndio maana yake hii ni rally yangu ya tatu. Ya kwanza mwaka huu nilifanya Moshi, Kilimanjaro, lakini gari ilinisumbua. Ya pili nimefanya Iringa, nikafanikiwa kumaliza. Na leo ni ya tatu hapa Dar es Salaam ambayo inafanyika Bagamoyo. Kama mnavyoona barabara ni mbaya, kuna madimbu ya maji, lakini ndio inaonyesha ushupavu wa dereva, kwa sababu dereva sio kuendesha kwenye barabara nzuri tu. Ni changamoto nyingi kama mnavyoona mpaka sasa hivi magari mengi, madereva wenzangu wameshindwa kuendelea sababu ya maji na kutokuweza kuhimili gari katika barabara mbovu.
Yeah. Wewe kwa leo kitu gani ambacho kutana nacho? Yaani kwa changamoto sana kubwa kwangu mimi leo.
Kwa kweli siku ya leo nimekutana na changamoto ya madimbu ya maji kiasi ambacho nilikuwa nashindwa ni jinsi gani nitaendesha gari, kwa sababu tuko kwenye ushindani na ushindani wote huwezi kusema unakwenda polepole, lazima utumie speed, na unajikuta unafika kwenye dimbwi la maji kiasi cha kuweza kuzama, gari inazama yote, lakini unatoka. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na kuna wakati gari inapoteza nguvu sababu inakuwa imesak maji, kwa hiyo gari inakuwa haiendi. Lakini kwa hali ya kawaida mpaka sasa hivi naona nimefanikiwa kumaliza, na kesho ndo tuna changamoto kubwa kwa sababu bado rally kubwa ipo kesho.
Yeah, kwa leo hapa umeonekana hapa ndani wakati tunazunguka tunafanya gari ilisimama. Pale ulikuwa unafanya nini au kulisumbua?
Sio kwamba ilisimama. Unajua gari saa zote kwenye kona lazima uwe makini. Kuna wakati unakuta unataka kubadilisha gia na hapo hapo unataka kukanyaga mafuta kwa wingi. Gari saa nyingine inakuwa inakataa kwenda. Kwa hiyo inabidi uipe gia yenye nguvu. Kutoka kwenye namba 2 uipe namba 1 ili kupe nguvu. Na kama unavyojua hapo uwanjani kwa kuna mchanga. Mchanga na majani. Kwa hiyo ule mchanga mara unakukosesha nguvu sababu mchanga unakuwa unavuta. Kwa hiyo unakuta mara nyingine unajaribu kwenda, gari inarudi nyuma. Kwa hiyo ndio changamoto zilikuwa zinanipata.
Mi naitwa Zuber na ni msoma ramani wa Randeep Singh ambayo tuko kwenye gari ambayo aina ya Mitsubishi Evolution 9.
Sasa kwa siku ya leo labda ni kitu gani ambacho umekutana nacho kama changamoto kubwa zaidi?
Leo kwa kweli tulikuwa fresh, tulikuwa naenda fresh mpaka tukaingia kwenye dumbwi la maji ambayo ikasababisha miss kwenye gari, kwa hiyo tukawa tunapoteza muda. Gari huwa inakatakata, ilikuwa haitembei. Kwa ndio hiyo ndio ilikuwa shida sana na imetuchelewesha kidogo, kwa sababu tulikuwa najaribu kuitengeneza gari, ndio imetulostisha kidogo, imetukosti, kwa tumepoteza muda kidogo.
Yeah, changamoto nyingine ambayo mkutana nayo tofauti na hiyo?
Changamoto nyingine kwa kweli tulikuwa hatuna, notes zilikuwa sawa, readings zilikuwa sawa, sema tu ilivyonyesha mvua ndio kidogo barabara ilibadilika kuwa kutereza basi.
Kwa humu ndani umeona kuna kitu gani ambacho kimekuchanganya? Maana mmeonekana mnashangiliwa sana leo.
Humu ndani tuliamua kwa sababu dereva wangu mzoefu wa Super Special Stage, kwa hiyo tuliamua, kwa hiyo tuwachangamshe kidogo spectators.
Yeah, kwa siku ya kesho sasa mmejipangaje? Kesho mashindano yanaendelea na kila mtu anadai kwamba amepania kesho, amepania kesho. Nyinyi mmejipangaje?
Kesho sections za kwanza mbili ambayo zinatakiwa tutumie akili. Mtu akienda bati bati ataweza kuvunja gari. Kwa hiyo tuangalia sehemu za kusukuma tutaweka, sehemu za madimbwi rough rough tutapunguza mwendo kidogo, tutachukua hizi. Hatutaki kuvunja gari.